ODM, Chungwa Nation. Asanti sana. Asanti sana Mheshimiwa Governor Gladys Wanga, chairperson wa chama. Mimi yangu ni mafupi. Ya kwanza, mimi nimeshukuru sana kwa ile maneno mmeongea. Mumefungua roho, si ndio? Na mumeongea mambo ya ndani kabisa. Na mimi naona hii chama ngome ya ODM ni hapa Narok. Lakini muko na mambo kidogo kidogo. Mimi nikirudi Nairobi tukiwa na chairperson na Mheshimiwa Junet na Ledama, tutaambia baba kwamba watu wa Narok wako na maneno wanataka kuongea na wewe. Na mimi najua hapo nitakuwa chanzo cha kuimarisha chama hapa Narok. Si ndivyo? Ya pili, tumesema tunaadhimisha miaka 20 ya chama. Na kwa nini tunaadhimisha? Kwa sababu chama cha ODM kimesimama na Mkenya. Mambo ya ugatuzi ODM ndiye ilileta. Mambo ya vyama vingi ODM. Mambo ya katiba mpya ODM. Mambo ya uhuru, uhuru wa mambo mengi hata ya mashamba ni chama cha ODM. Na hata juzi tumeleta amani wakati tuliambia Wakenya kwamba tuende broad base, si ndio? Kwa hivyo sisi tuna haki ya kusherekea mambo yetu ya miaka 20. Jambo la tatu, na hili mimi nataka kusema na uzito kabisa, kwamba hapa nimeambiwa iko MCAs ni wangapi? Wanne? Watatu wako hapa, mmoja tu peke yake. Na juzi tumekuwa kule Kisii, tuna wabunge, tuna MCAs wamechaguliwa kwa chama cha ODM, hawakukuja kwa mkutano. Tukakuwa kule Kakamega tukiwa na baba, wabunge, MCAs ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM hawakukuja kwa mkutano. Mimi kwa niaba ya baba Raila Amolo Odinga, kwa sababu mimi ni deputy party leader, ninataka kutoa onyo kwamba yule mbunge yoyote, MCAs yoyote ambaye hatakuwa Mombasa, Bwana Junet Mohamed, Bwana Olekina, nyinyi ni mawhip, the whip hao watu. Hatutaki kuona kwamba watu wanakula mshahara ya ODM lakini wanafanyia chama mchezo. We must have discipline in the party. Si ndio? Sasa kama hapa tuko na viongozi wakuu wa chama wamekuja na MCAs hawako, hawajapeana hata pole. Lazima tukuwe na nidhamu ndani ya chama, na hiyo ndio tutajenga chama. Jambo la mwisho, ODM wa Masai, mimi nawaomba mshikilie hii chama, kwa sababu mnajua kwamba wale wapinzani wetu wa kitambo wanakuja tu wakati wa uchaguzi, alafu chama yao inakufa. 2002 tulikuwa na NAK, si ilikufa? Lakini ODM iko, si ndio? 2007 tukakuwa na PNU ile ya Kibaki, si ilikufa? Alafu 2013 tukakuwa na URP na TNS, ziko kweli? Alafu sasa 2017 tukakuwa na Jubilee. Jubilee ikapasuka vipande viwili, pia nayo imekufa. Alafu 2022 tukakuwa na UDA. UDA bila ODM tumeishikilia, singekuwa imekufa? Kwa hivyo mtu asiwadanganye na chama ingine yoyote. Chama ambayo itakuwa miaka rudi miaka enda ni chama cha ODM. Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Ngoja, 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 wacha wimbo kidogo. Ngoja, ngoja, ngoja. Naomba tuombe na naomba.